Ngoja kwanza mtoto nimgeuze mbuzi nikamtoe kafara kuna dadeki. Nimeambiwa nimtoe kafara mtoto mdogo ili mradi niwe tajiri. Sasa hapa sina cha kupoteza muda. Ngoja niondoke, hakuna aliyeniona hapa. Hapa we, mbona unagoma? Unajua nikaenda kukutoa kafara, ngoja nikubebe kudadeki. Maanake nimekufunga kamba hapa, hakuna anayejua. Mtu akiniona sasa akasema, "Hey, jamaa kabeba mbuzi." Kumbe naenda kumtoa kafara huyu mtoto.
Mungu wangu, mtoto wangu sijui ameenda kucheza wapi jamani. Mbona simuoni jamani? Atakuwa wapi huyu mtoto jamani? Na tabia kwanza kucheza cheza imeanza lini jamani? Mtoto wenyewe wa ngama. Yaani tangu nilivyomtuma hajarudi. Ah, huyu mtoto mbona anataka kunitia mimi matatani mimi jamani? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Na sehemu zote nazochezaga nimeenda sijamuona. Jamani huyu mtoto mbona anataka kunichanganya mimi mama yake jamani? Atakuwa baba samani.
Nini shida?
Samani we baba jamani. Umemwona mtoto fulani hivi mdogo mdogo kavaa shati jekundu huko, hujanionea we mbaba? Tafadhali kama umemwona naomba uniambie alipo. Manake mimi nina shida naye tangu nimemtuma mimi ameenda hajarudi jamani, na mimi mtoto wenyewe wa ngama.
Ngoja basi kwanza. Yaani unamaanisha umemtuma mtoto wako dukani mpaka sasa hivi hajarudi?
Ndiyo.
Ah, ungeenda tu dukani hapo ulipomtuma.
Kwani wewe hujamuona mtoto kavaa shati jekundu kama hili na suruali hivi? Hujanionea huko?
Huyu mama naye vipi? Mbona aniganda hivi?
Eti we mbaba sina kuuliza lakini.
Ah, kusema kweli dadangu sijamuona mtu yote. Mimi nimetoka huko kununua huyu mbuzi wangu. Nataka hivi nikamfuge. Si unajua tena nishastaafu mafao zeni, tena nataka niwe mfugaji. Ila cha kukushauri ungeenda tu mbele huko kaangalia watoto michezo mingi.
Kule.
Kule ndo watoto wanapochezaga chezaga kwa wingi kule. Yaani wewe ungeenda kule kumwangalia, ana hakika utamuona. Mimi acha niende bwana, acha nikuache dadangu. Mimi sijui chochote kuhusiana na huyo mtoto. Ningemuona ningekwambia.
Okay, sawa, samani kwa muda wako basi, acha niende mimi. Huyu mtoto jamani sijui nitamuona.
We mama, samani, we mama, samani, naomba urudi mara moja.
Huyu mchungaji kamuona nini?
Afadhali bora umuulize huyu, huenda akawa anajua huyu mtoto wako yuko wapi.
Mimi kusema
Kweli najua kinachoendelea. Mama niambie shida yako nini?
mimi namtafuta mwanangu tangu nimemtuma mpaka sasa hivi hajarudi. Ameondoka asubuhi, yani mpaka sasa hivi.
Aya jamani, mimi nilikuwepo, acheni niende. Mheshimiwa, naomba ubaki tafadhali.
Mjue nachelewa mimi.
Tunajua, lakini uwepo wako hapa ni muhimu. Hivi unaelewa kwamba huyu mama amesema anamtafuta mtoto wake amepotea? Unaelewa hilo? Aliniambia na mimi nimemjibu sijamuona wala sijui chochote kuhusiana na mtoto wake. Ndivyo nilivyomjibu. Hivi unajua kwamba huwezi ukamdanganya Mwenyezi Mungu? Unaweza ukamdanganya kila mtu, lakini huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu, kwa maana Mwenyezi Mungu anajua kila kitu.
Si kitu.
Sijakuelewa mchungaji, mimi nimemwambia sijui chochote. Sasa hayo mahubiri yako yanatoka wapi? Unacheza na Mungu wangu mama. Huyu mzee anajua kila kitu, na sasa hivi anaweza akakuonesha mwanao yuko wapi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatuambia yuko wapi mtoto. Tafadhali na kuomba useme kabla sija kupiga na kimbola. Huyu mchungaji feki au mwenyewe huyu? Mbona anataka kuniharibia sasa hivi hapa? Wewe mzee, naongea na wewe. Hebu tuambie ukweli. Mimi sijui chochote jamani. Sijamuona huyo mtoto jamani. Mbona kama tunafanya mambo ya kuzalimishana jamani? Mimi nimekwambia nimetoka kununua mbuzi. Hutaki kusema, sasa nataka nithibitishe kwamba Mungu wangu ana nguvu kuzidi wewe. Mungu wangu hajawahi kulala wala kusinzia. Anaona kila kitu, anajua yote. Mama, jiandae kushuhudia muujiza, mwanao yupo hapa hapa.
Yuko wapi tena bwana mchungaji? Mbona mimi simuoni? Tafadhali niambie basi mchungaji.
Hata mimi simuoni. Umemuona huyu mbuzi hapa? Huyu sio mbuzi, ni mtoto wako.
Mchungaji bwana, hebu acha masiala yako basi.
Yaani hao ndo wachungaji ambao mnaoamini sasa hivi. Yaani mchungaji kashavuta bangi, anaanza kukwambia eti kwamba huyu mtoto wako. Haya, wewe umezaa na mbuzi tangu lini? Bora uondoke mama ukamtafuta mtoto wako. Huyu anakuchanganya. Mimi mwenyewe ngoja niondoke. Wewe mzee, unataka kwenda wapi na mtoto wa watu? Mwenyezi Mungu anasema kila goti litapigwa mbele yake. Sasa kabla sijauteremsha moto juu yako, ni vyema ukasema ukweli, mtoto yuko wapi? Eleza kila kitu.
Kitu.
Okay, acha niseme ukweli, manake mwanzo nilidanganya. We mama, mwanao nimemuona kule uwanjani anacheza mpira kule. Muongo, huo sio ukweli. Arsharababo sika rotoriestarietariotokoboriye. Yaani wewe huwezi kushindana na Mwenyezi Mungu. Sasa malaika wa ghadhabu na muamuru aje akushambulie, muda si mrefu na tume kimbola kwako. Sasa hivi nataka useme ukweli. Kumbe wewe unijui, ngoja kwanza mimi mwenyewe nimelisi kwa babu hivi vitu. Nikupigie kitu iko mwenyewe utajuta. Cha mtoto iko mbele za Mungu nimekiona.
Kula toba kimeniunguza iko.
Chuma hiki kurudie mwenyewe.
Da.
Jamani, mimi naombeni niende jamani, muda umeenda sana. Huwezi kuondoka mpaka useme ukweli.
Nachelewa mimi alafu sijui chochote sasa.
Moto Kuunguza hapo ni cha mtoto. Ukiwa mbishi utaungua mara kuungua. Ngoja nikupige kubwa kuliko baby.
Yala, naungua jamani, naungua mimi. Basi jamani, nitasema jamani, naungua mimi.
Unaona mama, huyu ni mwanao na huyu atasema ukweli.
Basi nitasema jamani, nitasema ukweli wote, msiniunguze. Sasa si useme jamani, muda unazidi kwenda, unajua nini wewe? Ukweli ni kwamba mimi hapa nilikopo naenda kule kutafuta mtu wa kumtoa kafara, niliambiwa nimpate mtoto mdogo. Sasa mimi ndio nikakutana na mwanao, ndio baada ya kukutana na mwanao nikampenda.
Ehe, sema sema. Sema ukampenda ikawaje?
Baada ya kumpenda nikamgeuza mbuzi, na kweli mimi ndo nilikuwa naenda kumtoa kafara hapa. Tafadhali msiniunguze na msidi kuungua mimi.
Mwanangu, yani wewe kweli una roho mbaya na ufe kabisa.
Nitasema ukweli jamani. Hapa nyie jamani, naomba tu mnisamee niende mimi jamani, sina kosa mimi, bahati mbaya tu mmejichanganya kutoka kumtoa kafara mtoto wenu. Mimi nimeshawishika tu, lakini mimi hata sio mambo yangu ya kafara kafara haya.
Yaani ndio ushawishike kwa mwanangu wewe mpumbavu.
Mama,
Hapana, upaswi kupigana naye. Huyu atapigana na nguvu za Mungu. Wewe ni binadamu, huwezi kupigana naye.
yaani mwanangu umemgeuza mbuzi, asikubali.
Hivi ndivyo watu wabaya wanavyofanyaga. Yaani katika hiki kijiji kumekuwa na mambo ya mauzauza. Mama, nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa umche Mungu sana, kwa sababu kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Wewe pamoja na familia yako mkimcha Mungu hamtapotoka wala kukutwa na mambo mabaya kama haya. Huyu mzee amejaribu kuingia familia yenu, amewakuta hamuna imani, na ndio maana amefanikiwa kufanya haya aliyoyafanya. Sasa wewe nakuamuru umgeuze huyu mtoto kuwa binadamu sasa hivi, kabla sijakufanya kitu mbaya mimi.
Basi nambadilisha jamani. Badilisha sasa, simbadilishe. Okay, nambadilisha jamani, kwani wapole basi, mbona mnanipelekesha?
Nimesema mbadilishe sasa hivi, au nikupiga kimbola?
Usifanye hivyo basi, nambadilisha. Geuka mtoto watu kwa mwanangu amegeuka mbuzi.
Ambra.
Kweli jamani, kumbe ni kweli. Mwanangu njoo jamani, mwanangu, Mungu wangu, kumbe kweli mbaba mchawi huyu.
Huyu ndo alikuwa anasema mimi mchungaji na kula bangi. Umemwona huyu? Huyu ni mchawi, mshirikina, mnafiki, mtu wa kwanza kwanza kabisa kuingia motoni. Ndo anakuaga watu kama hawa. Sasa we mzee, kwa salama yako ufanye umrudie Muumba.
Nisameheni, nitafanya kila kitu jamani. Hapana baba mchungaji, huyu inabidi hata tumpige huyu. Haiwezekani mwanangu anigeuzie mbuzi huyu. Hakika huyu.
Hapana, huna kibali cha kumpiga huyu. Unatakiwa uwe makini. Wewe ni mzazi, inatakiwa uwe makini na mtoto wako, umlinde na kumwangalia.
Sawa mchungaji, lakini yule mzee mchawi mbona unamwacha aende?
Wewe shukuru, uko na mtoto wako, umeshampata. Cha kufanya ni kumfunza katika maadili mema, amjue Mungu wake.
Asante bwana mchungaji kwa kunirudisha katika njia.
Wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Unatakiwa umuabudu sana Mwenyezi Mungu, ufanye kila kitu kwa ajili yake, kwa maana watu wengi mmekuwa mkijisahau na anasa za dunia na kusahau kwamba hii dunia ni njia tu. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuangalia hii video. Msisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kama bado hamjasubscribe katika chaneli hii ya Machinoo TV.